Elimu, ikiwa ni moja ya majukumu yetu ya kusimamia. Jumuiya ya wazazi tangu ilipoanzishwa mwaka 1955, majukumu yake ilikuwa ni kusimamia elimu ya watoto, na jukumu hilo halijabadilika mpaka leo, na ndio kazi tunayoifanya leo. Leo tumefanikiwa kufika katika shule ya sekondari ya Nyampulukano iliyopo katika kata ya Mission, wilaya ya Sengerema, na tumeweza kukutana na uongozi wa shule, tumekutana na wanafunzi wa shule ya Nyampulukano sekondari, tumekutana na watumishi wa shule ya Nyampulukano sekondari, lakini lengo ilikuwa ni kuweza kubaini mafanikio na changamoto ambazo zinazo katika shule hiyo. Katika mafanikio, shule hii imefanikiwa kutokomeza sifuri, ambapo katika mitihani yake ya kidato cha tano ya mwaka 22-23 wameweza kutokomeza sifuri. Katika matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2023 wametokomeza sifuri. Kwa hiyo tumechukua nafasi ya kuwapongeza sana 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 watendaji wote wa shule ya sekondari ya Nyampulukano, ikiwepo bodi yao ya shule. Baada ya hapo tulikuja kutembelea shule hii, shule ya mfano, shule ya msingi Matwiga, shule mpya kabisa. Shule hii imejengwa hapa na kufunguliwa rasmi mwaka huu na imepokea wanafunzi tayari wapo darasa la kwanza mpaka darasa la saba ambao waligawanywa kutoka shule zilizojaa shule ya msingi Mnadani. Shule hii ni kielelezo cha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya kwamba serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kutoa fedha nyingi katika miradi yake, na hapa tunaona ushahidi wa kutosha kwamba fedha hizi zimeshushwa huku na kuweza kujenga shule hii kwa haraka, na majengo mazuri yana kila kitu, yana huduma zote. Kwa hiyo watoto wanaosoma hapa wanasoma vizuri sana na watapata elimu nzuri na watakuja kuwa taifa la kesho. Kwa hiyo tunapongeza na kushukuru sana serikali kwa mradi huu mzuri wa Matwiga shule ya msingi. Iendelee na maeneo mengine kujenga shule za mfano ili ziweze kutuletea elimu bora. Nawashukuruni sana, asante sana. Karibuni Matwiga shule ya msingi.